Je, kama nimezungumza kuanzia mwanzo pale kwamba tutakuja leo kuzungumzia uapisho ambao ameapishwa mfalme mpya bana Uingereza, of course King Charles watatu bana.
Mm. Yes.
Weekend hii picha ambazo zilikuwa ziko mitandaoni ambazo zimetrend ambazo pia tumeziona zilikuwa ni picha za uapisho wake bana, sherehe ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana, lakini sio tu kuhudhuriwa, hata kutazamwa kutoka kona mbalimbali za dunia.
Yeah. Za dunia.
Mimi pia nilikuwa naangalia hapa hapa kutoka Bongo jinsi ambavyo alikuwa anaapishwa bana, uapisho ambao ulipendezesha sana sana, dunia nisema ilisimama wakati anaapishwa King Charles watatu.
Mm.
Sasa leo tupige story tuweze kufahamu majukumu ambayo yuko nayo mfalme huyu baada ya uapisho wake.
Okay.
Lakini kawaida nchi ya Uingereza uapisho amini mfalme au malkia ambaye anakuwa anaongoza ile taifa huwa anakuwa na shughuli gani?
Mm.
Lakini pia tuifahamu kidogo historia ya mwamba ambaye sasa hivi ndio anaiongoza pale, kwa maana huyu mfalme Charles wa pili.
Mfalme Charles. Okay.
Huyu bwana ni mtoto wa aliyekuwa malkia wa Uingereza, Malkia Elizabeth ambaye ameienda kwa muda mrefu toka mwaka 52 ameongoza ile taifa na yeah, huo ndio ulikuwa uapisho wake.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa King Charles wa tatu yeye alikuwa mtoto wa Malkia Elizabeth wa pili, yes, wa taifa la Uingereza, na kimujibu wa sheria na utaratibu ulivyo ni kwamba kiongozi anapokuwa amefariki au amejiuzulu, ambaye anapewa ni mtoto wake wa kwanza.
The second, yeah. Mm. Mm.
Sasa huyu kwa sababu mtoto wa kwanza kabisa wa Malkia Elizabeth baada ya kuwa amefariki mwaka jana Septemba, basi ikabidi yeye aweze kukabidhiwa jukumu hilo.
Mm.
Lakini unajua hii sheria ya kukabidhiwa mtoto wa kwanza kuwa ndo mtawala baada ya kiongozi aliyekuwa madarakani kufariki ama kujiuzuru ilibadilishwa 2013.
Mm. Mm.
Mwanzoni ilikuwa anapewa mtoto wa kwanza wa kiume kwenye familia.
Yes.
Kwa hiyo haijalishi kwamba labda kuna mtoto wa kwanza wa kike au hata wanne wa mwanzo, labda wa mwisho ndo mtoto wa kiume, atapewa huyu wa kiume.
Mm. Kwa hiyo ni yule wa kiume.
Lakini walikaa wakaja kuona kwamba hii haiko sawa, mtoto wa kike ni kama vile anatengwa, lazima tumpatie nafasi.
Mm. Mm.
Ndio maana hiyo akawa wameiondoa.
Ndo kuna mambo ya gender balance tena.
Yes, jina baba. Unajua hata Malkia Elizabeth mwenyewe wa pili alipata madaraka kwa sababu tu babake Mfalme George wa sita alikuwa hana mtoto wa kiume.
Mm. Hakuwa hana mtoto wa kiume.
So ilikuwa hamna namna, acha tuweze kumpatia.
Mm.
Lakini kwa sheria zilivyo sasa hivi mtoto wa kwanza, basi mtoto wa kwanza ni Charles wa tatu, na ndo huyu ameweza kuapishwa. Unajua huyu ndo babake Prince Harry, pamoja na William.
Prince Harry na William.
Harry tunamjua zaidi kwa sababu ya ile trending story yake ya pembeni kuhusu yeye na mkewe kuiacha hii kasri na kuishi maisha yake na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Huyu ndo baba yake King Charles wa tatu. Na tunamfahamu sana Mfalme Charles wa tatu kwa sababu ni mtoto wa Malkia Elizabeth wa pili, lakini kubwa zaidi ni uzao wake wa Prince Harry na Prince William kwa sababu aliupata kipindi hiko anatoka na Princess Diana.
Diana.
Unajua Princess Diana ni miongoni mwa princess ambao walikuwa maarufu sana wakati hawakuwa maqueen.
Mm. Mm.
Unajua kwa Uingereza queen ndio huwa anakuwa na umaarufu, lakini Diana nyota yake tu ilikuwa pana hivi akaweza kupata nini ukubwa huo.
Yeah.
So ndo hivyo jamaa baada ya kutoka na kwa muda mrefu na Princess Diana kuwa alikuwa mke wake, basi umaarufu mkubwa sana ulikuwa umetembea jirani yake.
Mm.
Though walikuja kuachana mwaka 92. Waliachana, na baada ya kuachana mwaka 96 ndo talaka rasmi ilitoka. Sasa hivi mke wa King Charles ni huyu bibie Camilla ambaye unamuona.
Mm. King Charles, Camilla. Mm. Mm.
Sasa Camilla alikuwa ni mchepuko wa huyu mwamba wakati King Charles anaishi na Princess Diana.
Mm.
Hata sababu ya kuachana, yes, hajakuwa king kipindi hicho, yeye ni prince tu, lakini pia alikuwa ni mtawala wa Wales.
Enzi hizo bado hajawa king. Eh. Mm. Mm.
Alikuwa ni king wa Wales. So ndo alikuwa anaishi na Princess Diana, ndo pia akawa anatoka na Camilla. So hata wakati wanachana mwaka 92 alishutumu hilo Princess Diana kwamba sababu kubwa ya kuachana na King Charles ni kutoka alikuwa anachepuka.
Ni dada ya Camilla. Yeah.
Lakini hajui kwamba aliyechepuka naye, kwa maana huyu Camilla, haijaanza leo wala jana. Hawa walikuwa wapenzi kitambo, toka miaka ya 69 huko 70 walikuwa na mapenzi. Isipokuwa kwa mujibu wa sheria za castle za ufalme, age ya kipindi hicho cha King Charles ilikuwa ni ndogo, haruhusiwi kuoa. So akazuiwa bana, haruhusiwi kuoa.
Mm.
So bibi ikabidi atafute mtu mwingine, kwa maana Camilla kama ulewaga huko.
Mm.
So yeye pia huku na kule akutana na Princess Diana, so akawa ameonyesha mapenzi, lakini wakaja kukutana na Camilla kwamba Camilla you you, na akasema you you, akasema okay, let's go bana, unaelewa sijui.
Mm. Ayuyu za siku. Aha.
Wakaanza kutazana tena, wakapasha kiporo, na kweli ikawa kimekolea kweli umoto kwenye upashaji kiasi kwamba mpaka mke wa ndoa Princess Diana akawa amemind na akawa amegundua kwa 92 wakawa wamegombana kuachana, 96 talaka rasmi.
Wakapasha kiporo. Aha. Yeah.
Mwamba akasema sawa bana, bibi naye pia akawa ameachwa na mmewe.
Mm.
So mwaka 2000 mwanzoni mwanzoni hapo wakawa wameoana na huyu Camilla. So hatimaye hii leo amekuwa mkewe baada ya hapo, na hii leo Camilla amekuwa ni malkia By default, kwa sababu tayari mume wake ndio mfalme.
By default.
Yeah, ndio mfalme Charles watatu wa taifa hili la Uingereza bana.
Yes.
So kama nimesema kwamba weekend hii ndio ilikuwa uapisho wake ambao ulifanyika kule nchini Uingereza. Dunia pia ikawa imesimama sana wakati wa uapisho wa King Charles watatu. Sasa majukumu ya mfalme kwa Uingereza yakoje? Ni baada ya kuwa ameapishwa hapa King Charles, shughuli yake ikoje? Kwa taifa la Uingereza, mfalme ndo kiongozi wa juu kabisa wa taifa.
Yeah.
Though iko tofauti kidogo, yeye sio kwa ajili ya issue za kisiasa. Yeye ni kiongozi wa juu kwa issue mbalimbali, matukio ya kitaifa, sherehe, shughuli mbalimbali, ila sio upande wa siasa. Yeye anakuwa hana chama. Yeyote ambaye anaingia madarakani, huyo yeye anakuwa anafanya naye kazi.
Kazi.
So hana chama chochote kile, lakini ndio hivyo kiongozi wa juu kabisa wa taifa hilo ambalo yeye anakuwa analitumikia. Kingine pia, yeye ndiye ambaye baada ya kuwa na muswada bungeni pale Uingereza wa jambo fulani, haiwezi kwenda kuwa sheria kabla haijapita kwenye kasri la mfalme.
Yeah.
Alione, alidiskasi, ahoji, kisha liweze kupitishwa na kwenda kuwa sheria. Lakini pia kila siku serikali ya Uingereza shughuli zake ambazo zitakuwa zimefanyika, yeye inatakiwa atumiwe barua ama email ya leo nini kimefanyika.
Kimefanyika.
Umeelewa? Lakini pia kila siku za Jumatano, kila siku ya Jumatano lazima waziri mkuu wa Uingereza aende kwenye kasri la mfalme kujadili naye baadhi ya mambo. Kwa bana, wiki hii tumefanya hivi bungeni, kuna issue hii, kuna issue hii, yeye ndiye ambaye anakuwa anapewa hizo taarifa. So wanashauri pa kushauri, wanafanya pa kufanya.
Okay.
Lakini pia mfalme huyu King Charles sasa hivi issue ambayo huwa anaenda kuifanya ni kwamba bunge haliwezi kuanza shughuli zake, bunge jipya, pasipo yeye kuwa ametoa hotuba. Kama ambavyo Tanzania hapa bunge inapokuwa nataka kuanza bunge jipya, huwa tunapata hotuba ya mheshimiwa rais.
Rais.
Sasa kule pia lazima mfalme aweze kuhutubia taifa na bunge, kisha bunge linaanza kufanya kazi. Ila pia wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa taifa, yeye ndiye ambaye anaivunja rasmi serikali ambayo iko. Kwamba kuanzia sasa hivi hakuna mawaziri tena wala hatuna wabunge, tunaingia kwenye uchaguzi, wapigieni kura kisha watarejea. Kwa hiyo ndiye ambaye anaivunja serikali, ana hiyo nguvu.
Okay. Yeah.
Lakini baada pia uchaguzi kuwa umefanyika, serikali imepatikana kwamba Bakimi ndo waziri mkuu wetu, Rahul labda ni mbunge wa Bolton. Sasa hawa pia yeye ndiye ambaye anaenda kukamilisha nao serikali. Yaani serikali anaenda kuiunda akiwa nao hawa ambao wameapishwa.
Okay.
Umeelewa? Yes. Lakini pia ana shughuli nyingine nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni hizo sherehe yote ambayo inafanyika pale, yeye ndio kiongozi.
Nyingi za kitaifa.
Jambo lote linafanyika, yeye ndiye ambaye anapewa ili aweze kwenda kuidhinisha. Huyu ni kiumbe ambaye anapewa heshima kubwa sana Uingereza.